Wameripotiwa kuuawa baada ya matatu walimokuwa wakisafiria kukanyaga kilipuzi katika barabara kuu ya kutoka Arabia kuelekea Mandera mjini. Taarifa zinaarifu kuwa kuna abiria waliojeruhiwa kwenye shambulizi hili la kuamkia leo. Jitihada za kuwakimbiza hospitalini Mandera abiria hao zinaendelezwa na wasimamizi wa afya, maafisa wa polisi katika kaunti ya Mandera. Kwa mengi zaidi sasa tuwasiliane na mwanahabari wetu ukanda wa Kaskazini Mashariki, Hamza Yusuf, kwa taarifa zaidi. Hamza, karibu sana kwenye yanayojiri, na bila shaka hili ni shambulizi ambalo limejiri wakati ambapo tumeshuhudia miaka mitatu minne hivi hakuna shambulizi eneo hilo. Je, inaweza kuwa ni kwa nini shambulizi hili limefanyika kwa siku ya leo?
Ni swali ambalo wengi wanajiuliza Nick, na shambulizi hilo limetokea asubuhi ya leo na limetikisa amani ya sehemu hii, kwa sababu tunaarifiwa kwamba ni kilipuzi cha kwanza kutokea ambapo ni abiria kwa idadi hiyo walifariki, na tunaarifiwa kwamba gari hilo ni la abiria 14, yani Nissan au gari ya abiria 14, lakini tunaarifiwa kwamba watu hao walikuwa wengi zaidi ama wengi zaidi ya 14, kwa sababu kwa sasa waliofariki ni 13. Idadi hiyo imefikia 13, 10 ama 9 wametoka, ilikuwa kwenye shambulizi hilo. Na katika harakati ya kufanya kuokoa watu hawa kutoka sehemu hiyo, tumearifiwa kwamba gari moja lilipata ajali aina ya Alto au gari aina ya Alto lilipata ajali katika sehemu hiyo, na kisha watu wawili walifariki katika pilka pilka hizo. Kwa hivyo hali ya uokozi bado unaendelea. Waliofariki wamepelekwa katika chumba cha kuhifadhi maiti katika sehemu ya Mandera, na pia waliojeruhiwa katika mkasa huo pia ama shambulizi hilo la asubuhi ya leo pia wamepelekwa katika hospitali ya rufaa ya Mandera. Tumeweza kuzungumza na wasimamizi wa usalama katika ukanda wa kaskazini mashariki, na wamesema waliotekeleza shambulizi hilo kwa sasa wanafuatwa kwa udi na uvumba na kuhakikisha kwamba wataletwa mbele ya sheria. Na ni ahadi ambazo utapata kwamba vyombo vya usalama vimekuwa vikiweka kwa miaka 10, lakini hadi sasa hakuna aliyeletwa mbele ya sheria. Ipo tu wachache wawili watatu walioletwa mbele ya sheria, lakini wengi wanaonekana kwamba mara nyingi wanaepuka. Kwa hivyo kilichotokea ndio hali kama hiyo. Watu waliojeruhiwa wamepelekwa hospitali, waliofariki pia wamepelekwa katika chumba cha kuhifadhi maiti katika sehemu hiyo. Na kwa sasa kuna hali ya taharuki kiasi katika eneo la Arabia. Waliotekeleza shambulizi hilo hawajapatikana kwa sasa, ila wanashukiwa ni wanamgambo wa Al-Shabaab, kwa sababu kulingana na wanandani wetu wale ambao wanahusika na masuala haya ya usalama walitueleza kwamba kumekuwa na kundi la watu 20 katika maeneo ya Arabia kwa kipindi cha mwezi mmoja, na si sehemu ya Arabia peke yake. Tumesikia katika maeneo ya Daba City, eneo la Fino, eneo hilo la Arabia, Omarjilo, Eldama ni baadhi ya sehemu ambazo bila shaka vyombo vya usalama vinahitaji kuangalia au kupiga darubini zaidi, kwa sababu tumearifiwa kwamba huenda kukawa na watu wengine ambao wanajificha katika sehemu hiyo, na lengo kuu ni kutekeleza mashambulizi zaidi. Nick.
Na pengine Hamza, tunafahamu hili gari lilikuwa na abiria wangapi wakati wa ajali hii?
Na tulivyoarifiwa watu walikuwa ni wengi, hatujathibitishiwa walikuwa wangapi, lakini tunaarifiwa kwamba watu 10, watu 9 ndio wamefariki katika ajali hiyo, japo wengine walikuwa wamefariki katika mkasa ambao ulikuwa umetokea ajali. Lakini hata hivyo hatukuambiwa ni watu wangapi walikuwa, wanaonekana ni wengi zaidi ambao walikuwa watu zaidi ya watu 14 ambapo gari hilo lilikuwa limefaa kubeba. Lakini ni kuongezea tu, sehemu ya kaskazini mashariki imeshuhudia kipindi tulivu kwa miaka kadhaa hivi, miaka mitatu tangu alipoletwa mratibu wa usalama wa kwanza katika sehemu ama mratibu wa usalama katika sehemu hii Balozi Mohamed Saleh, kisha Birik. Lakini aliyeleta utulivu zaidi pia ni mratibu wa usalama Bwana Nicodemus Ndalana aliyeondoka wiki iliyopita, na kuonekana kwamba hali hii ya mashambulizi yalikuwa yamesahulika, kwamba shambulizi ya mwisho lilikuwa limetokea katika eneo la Kamuthe Nasaredo baada ya wanafunzi na walimu kufariki katika sehemu hiyo baada ya wanamgambo wa Al-Shabaab kufanya uvamizi katika eneo la Garissa. Lakini miaka mitatu baadaye ndio tunaona hali hii ya mashambulizi tena yanaanza kuonekana. Na wakati ambapo hali hii inatokea ni wakati ambapo bila shaka taifa linaelekea kwenye uchaguzi mkuu. Ipo ripoti kwamba kulingana na vyombo vya usalama tayari watu ambao wanajulikana kama National Police Reserve na zamani walikuwa wanajulikana kama Kenya Police Reserve ndo wamefanyiwa ile kufanyiwa ile training ama ile mafunzo ya kuhakikisha kwamba wanafanya kupigana na wanamgambo wa Al-Shabaab. Watu hao ambao ni National Police Reserve ni wa jamii kutoka sehemu hii ya kaskazini mashariki, wale ambao wanapata habari kutoka kwa wananchi na kisha wanafanya ile kuzuia cha kwanza kabla ya labda maafisa wa polisi au maafisa wa usalama kuingilia. Hali hii Nick, imesaidia sana kuzuia maafa zaidi, kwa sababu wananchi walikuwa na ile wananchi walikuwa wanawapa habari ya kwanza kwa watu ambao wanajulikana kama National Police Reserve. Kwa hivyo hali hiyo imesaidia, lakini kilichotokea katika eneo la Arabia asubuhi ya leo bila shaka kinatonesha kidonda ambacho kimepona.
Na asante sana Hamza Yusuf, mtazamaji, kiripoti kuhusiana na tukio hilo la kaunti ya Mandera ambapo amesema kwamba idadi ya wale ambao wameaga dunia imefikia watu 13 kufikia sasa. Hivyo basi Hamza Yusuf atazidi kuganda kwenye hiyo taarifa hapo baadaye, atakuwa anatuletea kikamilifu na vilevile kwa picha, mtazamaji. Lakini kwa sasa hebu naomba tusonge mbele. Baraza la Vyombo vya Habari nchini yani MCK limetoa ripoti yake ya namna vyombo vya habari nchini vilifanya kazi yake na kutoa taarifa mbalimbali kwa wananchi. Kulingana na ripoti hiyo, asilimia 42 wa Kenya wameacha kupokea taarifa kupitia